Da-da-da-da-da, da-da-da. Ay, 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 aibu.
Babe, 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 nisikilize basi, nisikilize mume wangu, nisikilize.
Bwana, mbona mambo mengi?
Ah, no, babe, nisikilize. Unatakiwa tu basi kwa leo tu mume wangu. Walau leo tu, babe.
Nisikilize, nisikilize, nisikilize vizuri. Ni hivi, hata hao watoto wanataka wetu watafute. Wakija duniani wanataka sisi tu. Wacha tukatafute.
Lakini mume wangu uko sawa kweli na hiki ambacho nakizungumza? Babe, nisikilize basi walau leo kwanza.
Mke wangu, wewe bwana, mbona uko mkorofi? Mbona uko mbishi? Hebu acha kwanza nikatafute pesa.
Babe. Babe, wait.
Mimi wangu anashangaa huyu Sundi cheo kapata wapi huyu? Mjomba wake Sundi.
Mjomba wake Sundi.
Mjomba wake Sundi.
Sawa.
Kama unapiga au
Oh.
utakuja kufa wewe. Ha?
Hey, Mungu wangu.
Elimu ya kutafuta hela wangu.
Kwa unataka kuniambia yuko hapa kutokea usiku?
Wewe utakufa vibaya au mbwa wewe?
Mtoe.
Mke wangu sio kuonea huruma hawa.
Lakini muda wao ushapita.
Huyu hutaki kumuonea huruma.
Mpaka saa hizi.
Nishai kusikia kwamba mchawi akinasa kwenye nyumba, kama si mwenye nyumba, au kwenye eneo, kama si mwenye eneo, basi mtu aliyeti.
Oh. Mtoe.
Mimi simtoi. Kwanza mambo kwa ushahidi, huyu baadaye atakuletea dharau. Tumrekodi. Ngoja kwanza tumrekodi.
Bwana mume wangu usimrekodi.
Ili baadaye ukiambia wewe mchawi ya kibicha na post.
Kwa unataka kuniambia yuko hapa kutokea usiku?
Ndio.
Sasa huoni kama anateseka?
Simuone huruma, ndo maisha yao, wakati sisi tunalala wao wanakesha.
Lakini muda wao umepita.
Hebu nipe simu bwana, nipe simu. Nipe simu, nipe simu, nipe simu. Action. Action. Napendeza kabisa. Naona, napendeza kabisa.
Babe, babe. Inatosha.
Ngoja nijili na mimi snap. Hawa tulia kwanza bwana.
Babe.
Chawi hao baadaye ukiwaambia wanakuwa wakorofi. Unaona? Hapo kwa ushahidi. Umeona mshamba kanasa. Huyu baadaye ukimwacha anakuwa unaona? Umeona mshamba kanasa. Ukimwacha huyu baadaye ukimwambia anakuwa mkorofi.
Basi sawa. Aya. Si alishapata ushahidi? Aya, basi mtoe.
Simtoi, mwache kwanza. Mwache apige pige PA. Mwache kwanza.
Mtoe.
Sasa hapa sasa siwezi kutoka, siendi kazini. Wewe nikitoka wanataka kufanya jambo, mimi na wewe hapa cool cool. Yaani mpaka jioni. Twende ndani. Mwache.
Mtoe.
Aya, mwache twende. Mwache kwanza apumzike.
Umeniweka mbali na rafiki zangu, makwaruzano sana kwenye maisha yangu, unanitenganisha na hisia zangu. Oh, unanigombanisha na moyo wangu, uso nabaki mpweke peke yangu, uso wewe, uso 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 uso.
Vipi dada, kuna nini?
Ndio kuna matatizo makubwa hapa nyumbani leo. Kusema mimi na shida.
Tatizo gani?
Mjomba amenasa kwa nyumba ya watu.
Nyumba gani?
Amenasa kwa kina Kai na Peju.
Ilikuwaje mpaka kanasa?
Yaani unavyoniuliza imekuwaje kanasa? Wewe kazi ya mjomba wako hujui mpaka unauliza imekuwaje kanasa? Eh?
Hivi dadangu, kwani una shida gani? Unajua kabisa katika ile nyumba pale kuna kizuizi. Umemruhusu vipi mjomba aende?
Mimi sijamruhusu aende, bali nilimuomba. Nilimwambia mjomba na matatizo haya na haya na haya.
Ah.
Ndio kamruhusu huko aende. Unajua kabisa ile sehemu. Yaani dadangu una matatizo sana.
Mimi nimemruhusu mjomba aende. Na nyumba ina kizuizi. Una akili timamu mdogo wangu?
Yaani dadangu una shida. Mimi
Una matatizo wewe mtoto? Yaani unaniambia mimi nimesababisha? Tatizo limekuja nyumbani, sasa tulitatue, unanibebesha tena lawama peke yangu.
lazima nikulaumu. Wewe umeshindwa, yeye atawezaje?
Ungekuwa na akili timamu, ungesema dada, mjomba amepata tatizo hili na hili na hili ulioniambia. Naomba tulitatue. Wewe umefika unanilaumu mimi.
Dada, wewe hayo ndio umeataka. Utajua na wewe na mjomba wako.
Usiseme mjomba wangu. Wewe mtoto, yule ni mjomba wetu mimi na wewe.
Ah, mtajua na wenyewe.
Ni mjomba wetu anasema utajua na wewe na mjomba wako. Jamani.
Bibi, vipi kwanza?
Safi.
Japo huwa sijapita kule. Usije ukaniambia hawa watu hawajafika mpaka saa hizi.
Yeah, hawajafika bado lakini si unajua jana ilikuwa juma weekend. Walifanya sana kazi. Leo naona watakuwa wamechelewa tu, ila watafika.
Yaani mimi naanza kufika kabla yao. Alafu unaona fresh?
Madam Boss jamani.
Ah, ya sawa, sawa mama. Kama inaanza hivi haishindi hata siku ya weekend pia wakaja kwa kuchelewa hivyo hivyo.
Hapana. Ni kwa leo tu.
Achana na hilo. Na ubuyu wa moto.
What?
Umeniambukiza ujinga.
Nipe ubuyu mimi jamani, bila ubuyu siwezi kuishi mwenzio.
My dear. Hebu mwangalie. Angalia. Hivi ushajua ni nani?
Ah,
Usichanganyikiwe na hizo nguo. Ushajua ni nani?
kama sura inakuja inakataa inakuja.
Mjomba wake Sundi.
What?
Hebu muangalie anachokifanya. Anahangaika.
Yaani kwanza sikia. Hii umechukua mtandaoni, anafanya maigizo au ni nini? Sijaelewa.
Ni mjomba wake Sundi. Asubuhi na mume wangu tumeamka, mume wangu anaenda kazini, tumemkuta kaganda sebleni kwetu. Yuko anahangaika.
Maskini. Hivi nyewe kumbe familia nzima ni wanga wale.
Ndicho alichokisema Kai. Amesema yani usikute Sundi tunamuonea, kumbe uchawi kapewa na familia yake.
Sasa kaanza binti, kafata mjomba.
Cha kushangaa na kujiuliza, ina maana familia nzima wameweka kikao kuja kujaribu familia yao.
Itakuwa kuna kitu hapo.
Hivyo mjomba yeye akili zake ziko sawa?
Kwanza umeni surprise maskini anavyohangaika kaka watu.
Achana na kusurprisika wewe.
Wewe ni ndani kwanza kaganda au kaganda nje?
Si unaona hapa ni sebleni. Sebleni Mrasa. Nyumba yetu hujui wewe.
Naishiwa nguvu mwenzio.
Mimi naishiwa pawa.
Mimi hapana.
Kakoswa haya huyu baba. Lakini nilikuwa namuonea huruma. Kalikuwa kanatia huruma.
Alafu sasa mkafanyaje baada ya hapo?
Tukamruhusu aondoke.
Hamjamuuliza chochote?
Anajibu nini? Unadhani mtu akiwa katika hii hali atajibu nini? Nilimwambia tu mume wangu mruhusu aondoke.
Nyie mwenzenu. Mimi nasikiaga tu uchawi uchawi uchawi, sija kushuhudia live. Yaani wewe ungenipigia hata simu mwenzio nije kushuhudia.
Na mimi ndo kwa mara yangu ya kwanza kumuona mtu ameganda hapo.
Hapo.
Ameganda.
Halo?
Sio poa mshikaji, yaani mpaka nilikuwa namuonea, ila nilikuwa nimemuonea huruma ukweli. Mume wangu akasema mambo kwa ushahidi. Watu kama hao huwa wanakataaga. Kachukua mama simu akaanza kumrekodi. Mambo ndo kama hivyo ushahidi. Nyie, yanawezekana, yanatendeka duniani.
Shikamoo familia ya Sundi.
Oya. Hebu ngoja niangalie mahesabu ya ndugu zako.
Mwape na saluti.
Msije mkawa mnanipiga na hizi siku mbili sikuwepo.
Wala kwa nini tukupige Madam Boss?
Kama mpaka saa hizi hawajafika na hujasema.
Mjomba, nisamehe sana mjomba wangu. Sikujua kabisa kama upumbavu wangu unaweza kukuweka chini leo. Nisamehe sana mjomba. Utapona mjomba, na imani utapona.
Lakini nilishawaambia acheni na maisha ya Kai. Ona sasa kilichomkuta mjomba.
Mjomba, najua nini cha kufanya ili upone. Najua. Nitajua cha kufanya ili mjomba wangu.
Dada, unaenda wapi? Mjomba, lakini nilishakuonya, achana na Kai. Ona sasa kilichokukuta. Utanisamee mjomba, sina cha kukusaidia.
Mke wangu, hii inaitwa nini hii?
Karibuni.
Macchiato. Au tanda hii.
Sasa hizi jamani,
Aha. Salama.
nimekuja na tatizo moja tu, naomba mnisaidie.
Kitu gani?
Mjomba wangu upo kwenye hali mbaya sana. Najua msaada naupata kwenu. Naomba mkamsaidie mjomba wangu, niko chini ya miguu yenu, naombeni jamani. Na shida mimi leo, na shida mimi. Ni mjomba wangu jamani, namtegemea yeye tu. Naomba, niko chini ya miguu yenu. Naombeni jamani, naombeni mkanisaidie mjomba wangu. Basi nielekezeni hata wapi mlienda ili nimpeleke mjomba wangu apone jamani.
Unaomba msaada usikie ama?
Anakuomba wewe huyo, sio mimi.
Mimi kuanzia lini?
Mke wangu, saidie bwana.
Naombeni msaada, naombeni.
Sasa sisi mjomba wako anatuhusu nini?
Eh?
Mjombake. Mjombake huyu si mjombako.
Kuanzia lini? Wapi? Familia yako na familia yetu inahusiana nini?
Hatuhusiani nayo. Hatuhusiani nayo. Hatuhusiani nayo familia yako.
Kiufupi tu hatuna msaada wa kukusaidia. Hatuna mtaalamu tunayemjua.
Hatuna.
Na sidhani kama kuna uhusiano wowote wa wewe mjomba wako kupata shida na ukatuuliza sisi mtaalamu wetu na kukupa wewe. Sijui.
Kwanza sisi sio wataalamu. Mimi ni mtaalamu wa picha.
Na mimi mtaalamu wa nywele.
Sisi sio wataalamu. Unaomba msaada.
Kwa ndo mmeamua kurudi na hiyo staili hiyo ya kuja kulia.
Hapana. Hapana.
Ndio unataka kumrudisha ndani?
Msaidie, msamehe mama Sabini.
Ah, msamee, nendeni.